Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ameweza kupongeza kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Akizungumza hii leo kwenye bunge la kitaifa, wakati ambapo Rais William Ruto ameweza kuhutubia mabunge yote mawili, wakati ambapo ameweza kuzungumzia masuala mengi tu yakiwemo masuala ya uchumi na pia kuzungumzia swala zima la Hustler Fund na pia kuweza kuzungumzia masuala kuhusiana na sekta ya elimu, haswa mfumo mpya ambao unatumika kwa sasa katika vyuo vikuu, ambapo ameweza kuzungumzia tu masuala hayo kadhaa miongoni mwa masuala mengine. Lakini Rais William Ruto ameweza kuwapongeza wale ambao ni viongozi ambao wanaongoza kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja, ambapo amesema kwamba wanafanya kazi nzuri. Kulingana na Rais William Ruto, ameweza kumpongeza yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper, anamzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, na yule ambaye ni kiongozi wa upande wa wengi kwenye bunge la kitaifa, anamzungumzia Kimani Ichung'wah, ambapo Rais William Ruto amesema kwamba viongozi hao wanafanya kazi nzuri. Ikumbuke kwamba sasa kamati hiyo ya mazungumzo inatarajiwa kuweza kuwasilisha ripoti yake kwenye bunge la kitaifa, ambapo uamuzi utakuwa unatolewa kuhusiana na mazungumzo hayo. Kumbuka kwamba kamati hiyo ilikuwa imekubaliana kuhusiana na masuala ya uteuzi wa wale ambao ni makamishona wa IEBC ama kubuniwa kwa tume ya IEBC, na pia kuzungumzia swala zima la kuweza kutengeneza ama kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani, miongoni mwa masuala mengine pia kuhusiana na swala la gharama ya maisha. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Rais William Ruto siku ya leo ameonekana kuwapongeza wale ambao ni viongozi wa kamati ya mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Nazungumzia Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah.